Kila lenye mwanzo halikosagi mwisho.
Mbona unazunguka zunguka? Hebu niambie bwana, unajua nimechoka.
Hiyo mimba sio ya mume wangu Ruta.
Unasemaje wewe? Unataka uniambie sio ya Luta vile ulinipa wewe, si ndio?
Usibwate dada. Sawa. Mimi siongei mengi. Sikiliza.
Rose mimi mwanamke wangu nilimpatia ujauzito. So alinifuata na kuja kunipa hizo taarifa. Binafsi yangu mimi nilishtuka sana. Hivyo ilinipa wasiwasi mkubwa, na pia Rose aliondoka, alitoweka, sikumuona tena.
Unataka uniambie vile alikuja hapa, ina maana?
Haupasi kujua.
Lakini mimi hebu twende taratibu. Nilikuwa vile naombe moja. Wewe ni mwanamke kama nilivyo mimi. Ni mwanamke mwenzangu. Unaweza likakukuta kama lilivyonikuta mimi. Hivyo nilikuwa naomba tufanye basi iwe siri. Luta vile asiwezi kujua kitu chochote.
Tusifike huko. Halafu hilo la kunikuta. Mimi nishaolewa tayari. Kwa haiwezi kunikuta. Unataka nikufichie siri? Hamna shida. Ila kuna masharti.
Sasa sharti gani vile unataka vile unipe mimi saa hii bwana? Si unaona mimi na hii hali, unataka unipe sharti gani sasa?
Sio magumu sana. Ni ya kawaida tu. Sharti la kwanza. Nataka unitafutie mganga mzuri.
Unye, sikia nikwambie mdogo wangu. Haya ni maisha. Alafu mwisho siku kwenye maisha tunaishi tunaishia. Usije ukafanya jambo kwenye maisha ukahisi kwamba ukimfanyia mtu jambo labda yeye hatakuja kulijua au atakuja kulijua katika wakati ambao hukutegemea. Sasa wewe ulichonifanyia mimi mdogo wangu sio siri mimi kimeniumiza kama baba zako. Na ukweli ni kwamba wewe mimi nilikuwa nakuamini kinoma, yani kama mdogo wangu wa damu, mdogo wangu wa karibu, familia yangu. Lakini kwa hiki ulichonifanyia mdogo wangu, mimi sina budi kukwambia haya nataka nikwambie.
Mbona unachokiongea blaza mkubwa mimi sikuelewi? Kwa sababu unachokiongea hapa mara hivi hivi na hivi, njoo kuna point, shida ni nini blaza yangu?
Labda nikuulize swali moja. Mtu wangu wa karibu mimi ni nani kwenye maisha yangu? Ukiachana na mdogo wangu.
Unajua blaza mkubwa, yaani leo kiujumla mimi sikuelewi kabisa. Sasa unasemaje mtu wangu karibu ni nani ukiachana na mimi sasa kufikiri kuna nani mwingine mtu wako karibu? Mambo yote tunayofanya mimi nipo na wewe. Popote chochote unaingia wewe ninapoingia mimi yote tupo wote pamoja. Sasa unasemaje mtu wangu karibu ni nani?
Kwa hiyo wewe mdogo wangu, mtu wangu wa karibu, familia yangu, umeamua kunizunguka, kunigeuka, kunisaliti mimi, si ndio? Yaani maana yake yote yanayotokea kumbe mwisho siku chanzo ni wewe, na wewe ndio sababu unayofanya yote haya yatokee kwenye maisha yangu, si ndio? Umekuja kuniona mimi kama farafara, mjinga, mpumbavu ambaye sielewi chochote cha kufanya kwenye haya maisha, kwamba mimi naona kama vile ndezi, yani mshamba mshamba mmoja ambaye sielewi hili wala lile, si ndio? Mwisho siku unakuja kunizunguka wewe mdogo wangu, wewe kunisaliti, wewe kunifanya mambo yote yanatokea, mimi najua labda nitafute solution nijue ni nani anasababisha. Kumbe mwisho wa siku ni wewe.
Na kuzunguka kivipi sasa unachosema na kuzunguka kivipi wakati popote ninapoenda mimi na wewe umetia mguu?
Sasa sikia mdogo wangu, nikwambie kitu. Hapa mimi nataka niambia mimi nikakuelewa. Ila tunaomba ujue kitu kimoja. Kuanzia leo wewe sio namba moja kama moja. Na kuanzia leo wewe sio mwanangu. Utakaponiona, utakaponisikia habari zangu, taarifa zangu, nikatae. Usipite njia zangu, nisipite njia zako mdogo wangu. Si umekuwa?
Unajiweza? Unaweza kujipambania? Unaweza kujisimamia? Basi sikia. Ishi maisha yako, niishi maisha yangu. Kuanzia leo wewe sio mwanangu.
Blaza, mbona sikuelewi unajua wewe unachokiongea? Au chiga ulizovuta hizo mimi misumari wewe kula ndio nakufanya mpaka unaongea hivyo? Hebu sikiza blaza mkubwa. Hebu tuache masiara, unajua kuna mazingira masiara inabidi tunaongea masiara. Lakini tunapoongea kwa masuala kama serious kama haya, hebu ongea basi serious. Hiyo misumari sikufanya mpaka unaongea maneno yako kama hayo unajua.
Mdogo wangu, hizi sigara nimeanza kuvuta wewe sikufahamu. Pombe nimeanza kunywa wewe sikufahamu. Lakini leo hapa nimekuja niko na brain ambayo iko 100%, inamaanisha kwamba niko na ubongo ambao una 100%. Sigara mimi haijawahi kunichanganya kwa lolote. Kwa hiyo naomba nikwambie ninachokwambia hapa kinatoka kichwani mwangu, alafu kiko timamu. Kuanzia leo wewe sio moja kama moja, alafu mimi sio brother zako. Motherfucker.
Ubeza kala misumari mingi kiasi kwamba mpaka na hani haelewi shida ni nini? Mbona sio kawaida yake? Hapa sio kweli. Hapa kutakuwa na kitu hapa ambacho kinachoendelea. Haiwezekani eti leo familia yake ambaye mdogo wake kanifundisha mambo kibao eti leo itanijia kunikataa kiasala sala kama hivi yani. Siwezi nikakubali hili swala.
Baisa, umenichezea, mama kafa kwa mateso, pesa yangu umekula, nitaweka kisasi chako. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wa baba, bosi hanijali, nakutaka usiniache.
Penina, natambua maumivu yako, lakini unavyokuwa unalia muda wote unaendelea kuniumiza moyoni mwangu na kuendelea kujiona mimi ni mwenye hatia zaidi kukushawishi ukatoa mimba.
Stella, leo mimi siwezi kuitwa mama kwa sababu yako, kwa sababu wewe ndio ulinishawishi, wewe ndio ulinifanya mimi nitoe mimba. Uliniaminisha kuwa kutoa mimba ni kitu rahisi sana, nami nikaamini. Ona sasa leo nimebaki na machungu na majuto ambayo sijui yataisha lini. Najutia kwa nilichokifanya Stella. Nafikiri hata kwa hili Mungu hawezi kunisamehe. Najuta kweli mimi na sitakuja kupata mtoto. Stella, kama ulijua una uhakika na mtu wako, kwa nini ulinishauri nitoe mimba?
Penina, mimi yule dada nilielekezwa tu, niliambiwa na ujuzi wa kutoa mimba, na baadhi ya watu waliowatoa nilisikia huwa wanakuwa wazima tu. Ila Penina, hivyo nafikiri kwamba mimi nafurahi jinsi wanavyokuwa, au nafikiri kwamba mimi naweza kafanya kitu cha kukuumiza wewe? Niamini Penina, mimi sikudhamiria wala sikujua kama yangetokea yote haya.
Sidhani kama ulifanya kwa kunisaidia. Yaani leo mimi siwezi kuitwa mama tena. Na wewe ndio uliniaminisha kuwa kutoa mimba ni kitu rahisi sana. Ulinishawishi nikakubali kutoa mimba. Yote yaliyonitokea ni kwa sababu yako wewe.
Penina, mimi nafikiri hata nikiendelea kuongea sidhani kama naweza kubadilisha chochote.
Na usinione hivi tu. Najutia. Naumia. Natamani nirudishe muda nyuma, niweze kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Na nimejifunza. Imagine wazazi wangu wangenitoa mimi ningekuwa wapi sasa? Na kwa nini mimi nije nifanye dhambi ya kuwa kiumbe ambacho hakina hatia? Penina, najuta sana.
Stara, naumia sana. Naumia kwa sababu mimi siwezi tena kuwa mama. Na hakuna mwanamke yeyote asiyetamani kuwa mama. Hii ni ndoto ya kila mwanamke. Yote haya ni kwa sababu yako. Wewe ndio ulinishawishi, ukaniaminisha kuwa kutoa mimba ni kitu rahisi sana. Lakini ona, leo nimepoteza uwezo wa kuzaa na ninajutia kwa hiki nilichokifanya. Kwa hili nahisi hata Mungu hawezi kunisamehe. Hata hii dhambi itatuandama mimi na wewe.
Penina.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka.
Ehe, bwana nimekuona mdogo wangu. Unamjua yule Sapna na mamao wanakopesha kopesha madeni wale? Yule sio shoga yako. Anatembea na mume wako.
Anatembea na mume wangu?
Eh. Na kila kitu anamhudumia. Upo?
We dada unikome. Sapna anatembea na mume wangu kaanza lini? We dada ishia hapo hapo. Sapna mimi namfahamu vizuri. Lake langu, langu lake. Si unanielewa? Alafu nisikilize vizuri. Haya maneno uliongea hapa nisiyasikie kwa mtu mwingine. Nikiyasikia na kufuata mimi pamoja na huyo Sapna, tutakuonesha vizuri. Alafu kama umeshindwa kulipa madeni unayodaiwa, usitafute pa kufia. Alafu wewe ninavyokuona inaonekana tu ni mwili huo, lakini akili hamna, na inaonekana wewe ni mdogo. Sasa sikia, huo udogo wako mimi haunihusu, ila haya maneno nikiyasikia sehemu nyingine popote utanitambua.
Aya, ndio hivyo nimekuletea hiyo habari.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma, mwisho wa yote nenda wapi?
Kwa maisha niliyopitia, kwa manyanyaso yote ambayo nimekutana nayo, hivi mimi kuacha pesa kweli? Hapana. Hapana, siwezi. Lazima nifanye kitu.
Kwa kuwa mimi na nyinyi tumefanya kazi kwa muda mrefu na nimeona juhudi zenu, nimeona mchango wenu kwangu. Kwa hiyo basi nitawapa kiasi cha pesa. Kobero, Utachukua milioni 10, Shunu utachukua milioni 10. Na hii na imani itawasaidia na nyinyi pia.
Mimi sijakusikia vizuri au umeongea vibaya? Shunu, umemsikia chokiongea? Baba, umekosea maneno. Shunu, utakuwa umemwelewa. Hebu nieleweshe vizuri. Umesema utarudia shilingi ngapi?
Aha. Utachukua milioni 10, pia Shunu utachukua milioni 10. Wote kwa pamoja.
We gumbo ufuzi madako chinu chachi kwekwe. Milioni 10 au chongi kumekisikia mwenyewe. Oya, milioni 10 hii milioni 10 ambayo unaongea wewe kwa kazi tuliofanya ama kuna kitu hapa katikati labda bonasi? Sasa kama milioni 10, wale wengine mwapa milioni 150 ya kazi gani? Kwa kazi gani ambayo wanaifanya? Oya, we gumbwe, oya mimi kuda dadeki, mimi chizi kwenye upande wa mwenzako nachanganyiwaga, nachanganyikiwaga. Umesikia Shunu? Shunu, wivu unamsikia vizuri ambazo anataka kutugaia huyu. Oya, mimi mwanaume lijali na sijapoteza ubingwa. Sawa, mimi ni gentleman. Hizo hela kama hizo, oya pata chimbika hapa. Niko haina maana wale puzi kwa pa milioni 50, milioni 150, afu sisi utugeti milioni 10, milioni 10. Wewe unaona thamani hiyo hela na sisi kazi tulofanya sawa? Sawa. Sawa. Oya. Vipi mwanangu? Urudi au? Hebu ongea vizuri nikusikie. Wapi kujisahau?
Sapna, ujue sijategemea kabisa.
Kutegemea kuhusu nini?
Nilikutana na Regina. Kaniambia wewe unatembea na mume wangu. Hey. Ujue nilimtoa baru. Nilimtimua. Yaani mimi siwezi kuamini wewe ukatembea na mume wangu. Yaani iko kitu hakiwezekani kamwe. Kwanza nilimsuuza. Yaani mimi nilijua tu. Sijui anataka tu asamehewe deni. Maana sikumuelewa, ila shoga yangu nilimsuuza vilivyo.
Mimi wewe unajua watu. Unamjua kabisa Regina na mdai, ndio maana akakwambia hayo maneno.
Tena mimi nikamwambia hivi, nikisikia maneno kwa mtu mwingine, hey, tutamfuata. Si unatujua? Yaani tunamfuata juu juu, tunakumtimua huko huko nyumbani kwao. Sema yote 9, 10 ili hapa ile. Shoga yangu nina furaha hapa nilipo. Sijui nikuelezeje.
Furaha kuhusu nini tena?
Si unamjua yule mama Kijacho, huyo mke mwenzangu?
Namjua.
Hey, ile mimba sio ya mume wangu.
Mima unanitania?
Nikutanie? Ile mimba udu wangu sio ya mume wangu. Mimba ya mwanaume mwingine.
Kwa hiyo alikutana na wewe au?
Katoka huko, si waligombanaga, si walifanyia nini? Karudi anamtaka mtoto wake. Tena yupo serious. Ndugu wangu nimefurahi. Hey. Yaani hapa najua nishamng'oa mmoja. Bado yule mwingine. Shoga yangu, kilichokuwa na mwanzo hakikosagi mwisho. Huu ndo mwisho wake. Sasa hivyo basi, nikisikia mtu mwingine anatembea na mume wangu, yaani nikisikia huyo mtu mbona atanitambua?
Atalitafuta jina langu la utoto. Si unanielewa? Kama sitomuweza kawaida, kwa mganga lazima nikamyayushe akili. Ah, chota maji haraka haraka ndugu yangu tuondoke.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, ni manani lilia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma, mwisho wa yote nenda wapi?
Oh, blaza namba.
Wewe umefuata nini hapa? Ya nini kilichokuleta mazingira haya?
Kwa blaza unataka kuniambia kwamba ulichokiongea siku ile unamaanisha yani?
Hebu sikia nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Mimi nilikuwa sina masiara siku ile. Na ukweli niliokuambia ndio ule pale kwamba sitaki mimi na wewe tena tuendelee kushirikiana kwenye mchongo wa aina yoyote ile. Wewe sio mwanangu kuanzia siku ile na mpaka sasa. Yaani sikuhitaji, sikutamani na wala sitamani uwepo kwenye mazingira yangu ya kazi kuanzia siku ile mpaka leo. Sio, unanielewa? Na labda tu nikwambie kitu kimoja. Labda siku ile labda ulihisi labda niko nduki kwa sababu mimi ndo nilikufuata wewe. Sasa leo wewe ndo umenifuata mimi, maana wewe umekuja bila mimi kujua. Sijatumia chochote, sijalewa wala sijavuta chochote. Niko timamu. Sikuhitaji kwenye michongo yangu mdogo wangu. Fanya mambo yako nifanye mambo yangu. Au unataka mpaka nikuitie mwizi eh? Nitoke na mapanga na mabunduki na marungu nikukimbize ndio ujue kwamba sikuhitaji. Sasa sikia nikwambie, sasa nikuone mazingira haya. Sio unanielewa?
Ubabe blaza mkubwa yenyewe.
Oa jikatae. Nenda zako huko. Tamazoea hapo. Nenda wala nenda zako huko bwana.
Baisa umenichezea, mama kafa kwa mateso, pesa yangu umekula, nitaweka kisasi chako. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu.
Omari, umefuata nini? Wewe nikataa na ukasema vile hii mimba si yako. Ulinikataa wewe. Ni nini unataka kwangu sasa hii?
Rozi, sahau yote yaliyopita. Nimekufuata wewe. Tukaishi wewe na mwanangu. Lakini unavyokuwa mkali hivyo unakuwa ujenge unabomoa. Hayo sio maisha. Kumbuka ni vitu vingi ngapi tumefanya pamoja. So nakuhitaji kwa hali na mali. Tukaishi wote pamoja. Tujenge familia yetu. Unajisikia vipi mtu atakuwa anaishi na baba ambaye sio kwake? Na maisha gani?
Unaongea kirahisi tu vile nimekufuata wewe tukaishi mimi na mwanangu. Naomba huko ulikoenda kutafuta hizo pesa ndiko uende huko huko. Hii mimba ina babake.
Dalozi, si umuelewe mwenzio lakini.
Chefu na wewe Omari, naomba vile uniache. Ukome kunifuatilia. Tena nataka nimjue huyu aliyekuonyesha niliko. Omari, hii mimba vile ina babake. Naomba vile uniache. Chefu.
Rozi. Rozi.
Shemeji, usijali. Mimi nitaenda kuongea naye. Atakuelewa tu. Aya, ngoja nikuache. Dalozi.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, ni manani lilia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma, mwisho wa yote nenda wapi?
Sasa kama nilivyokuambia, hakikisha yule dada unampelekea hela yake. Tena kama ukiwa unamtumia hela yake kwa wakati, sidhani kama atakuwa na shida ya kuja hapa. Ila kama utaendelea kuleta mambo mengi, yule dada kufika hapa sio shida zake, na akikukuta ndo wewe ndugu yake, moto atakao kuashia sio wa nchi hii.
Basi sawa, ila ningependa kusema asante. Umenisaidia, umeniuguza mpaka nimepona kwa pesa zako. Lakini kuhusu Safina hata usijali. Mimi nitafanya kila niliwezalo niweze kumtumia pesa yake kwa wakati.
Na kitu kingine, sorry. Halo. Nakuja hapo baby, ndo nimeita Bolt hapa amekuja kunichukua. Okay. Bye. Na kingine, hakikisha unakuwa makini. Hakikisha kichumba nilivyokiacha nikikute hivyo hivyo. Mimi naenda huko, danga langu limeniita. Kuna anaenda kufanya kazi za nini huko, ni mtu wa ofisi kwa anataka twende wote. Kwa sijajua kama nitakuwa Tanzania au nitaenda nje ya Tanzania. Cha msingi jichunge mdogo wangu. Usitembee na watu ambao hawana hela. Hakikisha humo ndani panalika, panalalika. Tumeelewana?
Sawa. Aya, usije ukasahau.
Mbona uli?
Hamna. Ila kaka, unajua mchana mimi sikukuelewa kabisa, kwa sababu ni kama mlikuwa mnagombana na Bunyi. Kuna tatizo lolote?
Achana naye. Hamna issue yoyote. Na vitu vya kawaida tu. Achana naye.
Lakini kaka, unawezaje kuniambia hamna issue yoyote na nilikuta mnarushiana maneno makali kama yale? Mi najua Bunye ni kama mdogo wako pia. Inanipa shida, ni nini kimefanya mpaka mkafikia kwenye hali kama hiyo?
Sikia nikwambie. Yule Bunye mimi ni mdogo wangu. Na labda nikwambie kitu kimoja. Sitaki kusikia unaongea naye Bunye. Sitaki kuona mazoea yoyote wewe na Bunye kuanzia sasa. Na sitaki kuona ukaribu wowote unaoendelea kati yako wewe na yeye. Yaani in short ni kwamba usimjue kwa chochote wala lolote.
Kaka, unajua hii inanipa mimi wakati mgumu. Sasa mimi nawezaje kuto kuongea na mtu ambaye hatujakoseana mimi na yeye na hakuna shida yoyote kati yetu? Mimi nadhani ungeniambia tu kinachoendelea. Kwa sababu kwenye maisha kaka, watu wanakoseana, lakini tunatakiwa kusameheana.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi ni mdogo wangu. Na umesema yule ni kama mdogo wangu, ila sio mdogo wangu. Mtu aliyenikosea mimi kakukosea wewe. Na mtu ambaye atakukosea wewe kanikosea mimi. Kwa hiyo matatizo ambayo mimi ninayo, sitaki wewe uingie kwenye matatizo yangu. Lakini pia sitaki wewe uingie kwenye tatizo la aina yoyote ile mdogo wangu. Kama unakumbuka, hapa mezani tulikuwa tunakaa watu watatu. Mimi, wewe na mama. Lakini sasa tuko wawili. Sasa sijui kama unatamani labda ije itokee tena kati yetu mimi na wewe hapa, hii meza ibaki na mtu mmoja.
Kwa hiyo ninachokwambia mimi naomba unielewe. Sihitaji tu kuona wewe na Bunye mna ukaribu wa aina yoyote kuanzia sasa. Labda kuna kitu ambacho ukifahamu. Na leo naomba nikwambie ukweli. Bunye mdogo wangu mimi, au naweza nikasema Bunye aliyekuwa mdogo wangu mimi, ndio chanzo cha matatizo yote ambayo sisi tumeyapata. Bunye ndio sababu kubwa ya sisi mpaka kuuza nyumba ya Mbezi. Na kumbe mchongo mzima huu mpaka sisi tunatapeliwa, Bunye anaujua vizuri na yeye ndio muhusika. Kwa hiyo haina haja ya kuanza kuishi na mtu nyoka, haina haja ya kuanza kuishi na mtu msaliti, haina haja ya kuanza kuishi na mtu ambaye anakuzunguka, mtu ambaye umemlea amekuwa, alafu anajiona sasa kwamba yeye ameshakuwa mtu mzima na uwezo wa kujitegemea. Bunye kunisaliti mimi, Bunye kunifanyia mimi mambo ya kipuuzi.
Kaka, Bunye ndo anahusika na wewe kutapeliwa?
Usiseme haiwezekani epi. Nimeshakwambia kuanzia sasa sitaki kuona mazoea yoyote wewe na Bunye.
Baisa umenichezea, mama kafa kwa mateso, pesa yangu umekula, nitaweka kisasi chako. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagwa, bosi hanijali, nakutaka usiniache tabani, nipe penzi nisimame, moyo wangu upone. Mapenzi ni mwiko, nimechezewa.
Lozi! Lozi!
Abe.
Miguu yangu inaniuma. Hebu ninyoshe nyoshe kwanza.
We mima, wewe unaona kabisa hali yake huyu, alafu unamuita eti akunyoshe wewe miguu. Badala wewe ndo umsaidie kumnyosha mnyosha mwenzako na hali yake. Unataka anze kumtumikisha man. Mbona unakuwa una ubinadamu wewe? Wewe mtu leo.
Lozi, unaninyosha uninyoshe?
Ngoja tu nikunyoshe.
We, hemu acha huko. Wewe jionee huruma na hali ulionayo. Hivi nyinyi mnakuwaje man? Mimi mmeanza lini hiyo michezo? Ha?
Aya, si unajua huyu ni bi mkubwa tu, ngoja vile nimnyoshe tu.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa. Mima nani
Ni wagonjwa sio bure. Yaani na ujionee huruma kabisa.
anatafuta kisasi, Baisa hana huruma.
Taratibu.
Mwisho wa yote nenda wapi?
Dada, habari?
Salama.
Vipi kama mkubwa hapo?
Kama kaa.
Kama kawa ndugu yangu. Dada, si unanikumbuka mimi?
Hapana.
Mimi naitwa Kobelo. Na wewe mimi nishai kukutana na wewe kwa mtumishi Chris.
Mtumishi Kristo. Ah, kweli nimekumbuka. Niliwakuta wewe na mkeo
Siku ile ni mimi nilikuwa na mke wangu pale.
Ah, sawa, nimekukumbuka. Unaendeleaje na mwenzio?
Ah, yule mimi sio mke wangu. Yule sio mke wangu. Na yule pale haitwi Chris. Yule anaitwa Gumbwa.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu kama mzigo mgongoni, siwezi kubeba. Nilitafuta njia za kutoka gizani, nikapambana na maisha kwa kila hali, lakini kila